Kauli mbiu ya mkutano huu kama mlivyosema wenyewe ni mageuzi katika sekta ya elimu kwa maendeleo endelevu, yani Transforming Education for Sustainable Development. Na kauli mbiu hii inaendana vizuri sana na kazi kubwa ambayo tumeifanya pamoja mpaka hapa tulipo. Mageuzi ya elimu haya ambayo sasa tunazungumza, tunajadili, tunatekeleza, chimbuko lake lilikuwa mwezi wa 4 tarehe 22 mwaka 2021. Kwa tutakuwa tunaadhimisha miaka mitatu ya agizo na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania kwamba ametoka kuapishwa kuwa mkuu wa nchi yetu, akaahidi serikali anayoongoza italeta mageuzi makubwa ya elimu kama mlivyoona, na nitarudia tena kidogo elementi za mageuzi hayo. Sasa mengine aliyotuagiza sisi, mageuzi haya yafanyike kitaalamu, lakini yashirikishe watu wote kwa ukamilifu. Kwa hiyo ninavyokuja hapa kuona wadau, na jukumu la kuwashukuru tena, kwa sababu sura nyingi humu naziona wakati wa makongamano mbalimbali ya kujadiliana kuhusu mageuzi haya, kwa kwamba tumemaliza kuwa na document ya mageuzi. Hii ni kazi nyingi tuliyofanya wote mlioko hapa. Namuona Mia yuko pale amekaa, kwa wote wakati wa mageuzi. Kwa naziona sura nyingi zilikuwa hapa. Kwa hiyo vile vile ngoja nitumie fursa hii, kwa sababu ni forum inafanyika mara moja kwa mwaka, kuwashukuru sana kwa kwenda pamoja na sisi mpaka kukamilisha document hizi ambazo sasa kazi iliyo mbele yetu ni utekelezaji. Kwenye hilo narudia tena na kwa dhati kabisa kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya mageuzi tunayoanza nayo yanahitaji ujasiri mkubwa sana. Mageuzi haya matunda yake hayaonekani kesho, hayaonekani kesho kutwa. Ni mchakato ambao watu watakuja kuona faida yake kamilifu mbele sana ya safari. Kwa wanasiasa wanaofanya mambo ili washinde uchaguzi unaokuja, kwa wanasiasa ambao kuna mambo mengi ya kufanya, mengine ukijenga jengo linaonekana haraka, barabara inaonekana haraka. Kuna uchaguzi wa nini cha kufanya kwa rasilimali ambazo hazitoshi, kubadilisha mfumo ambao unachukua muda sana kuzaa matunda, na ukiwaeleza watu wanaweza wasielewe haraka, au kuelekeza rasilimali na juhudi zote katika kuweka miundombinu na vitu ambavyo vinaonekana haraka, vinakutangaza, vinakusaidia kwenye uchaguzi ujao. Hiyo ndio choice ilikuwa mbele yetu, mbele ya rais wetu. Na niwakumbushe, ukisoma taarifa ya Jackson Makweta mwaka 1982 utashangaa mageuzi haya kwa sehemu kubwa imechota taarifa hiyo. Kilitokea nini? Hatukutekeleza. Ukisoma sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 iliyozinduliwa 2015, kwa asilimia kubwa sana imebeba mageuzi haya. Ndio maana sera ya elimu na mafunzo tumesema ni sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sasa 2014 tulikuwa na haya maamuzi yalifanyika, tulikuwa wapi kutekeleza? Ukweli yanaogofya kufanya mageuzi makubwa hivyo. Sasa changamoto kwenye elimu ipo, bado ni mlima mkubwa Uongeze na mageuzi haya. Changamoto ya kujenga madarasa ya kutosha, changamoto ya kuhakikisha watoto wote wanapata elimu, kuondoa vikwazo ipo tu hata bila mageuzi haya. Kwa hiyo mtu mwingine yote unaweza kuangalia sasa, ili dude ngoja niliache, niliachie awamu nyingine itakayokuja. Ilihitaji uamuzi thabiti, ujasiri mkubwa wa mkuu wa nchi kusema, na alitamka hivyo. Maana sasa hivi Profesa Nombo na ndugu zangu wote mlioko hapa, tukitembea tunaambiwa Wizara ya Elimu mmeleta mageuzi, tunapewa pewa maua na hatuyakatai katai sana. Lakini tarehe 22 Aprili 2021 mimi nilikuwa siko Wizara ya Elimu, lakini kauli ile ilitolewa na mkuu wa nchi, rais wetu. Lilianzia juu, maelekezo, ahadi. Yeye alitoa ahadi kwa wananchi, halafu sasa maelekezo ya ndani. Kwa hiyo hapa tunapoanza bado safari ni ndefu, mlima ni mrefu, lakini kwa matumaini ambayo nayasikia kwa kweli ni kwa sababu ya maelekezo na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ujasiri wa kutokusema hili dude ngoja niachie awamu nyingine, ngoja nipambane na mambo yaliyoko hapa. Sasa wanasema kwa msemo wa Kiingereza, a politician focuses on the next election. A statesman or a stateswoman for that matter focuses on next generation. Mwanasiasa tu anaangalia uchaguzi ujao, nifanye nini kwa uchaguzi ujao. Kiongozi wa dhati mkuu anaangalia na vizazi vijavyo. Mageuzi ya elimu Tanzania ambayo ameanzisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ameanzisha kwa ujasiri na anajua 2030 atamaliza kwa heshima kubwa sana uongozi wake, Mwenyezi Mungu mwema, na bado tutakuwa hatujaona kwa ukamilifu matunda ya mageuzi haya. Hakutaka kusubiri aseme acha atakayekuja baada ya 2030 abebe dude hili ili nihakikishe nafanya vitu hivi ambavyo mwakani tu kuna uchaguzi. Tumpe maua yake kwa kweli. Na hili nalisema pamoja na kwamba vikao vyetu na mkuu wetu wa nchi hatuvitamki hadharani, atanisamehe. Siku tunaenda kumpitisha kwenye mageuzi, maana alishatupa maelekezo na alikuwa anafuatilia mwenyewe, alikuwa anafuatilia, na ndio siri moja ya kuona tulikuwa tunatangaza makongamano. Sasa alikuwa anafuatilia hawa wasikae wataalamu tu akatuandikia humo vitu vyao. Wataalamu wafanye kazi, lakini wasikilize watu. Baadaye hatua ilivyofika, kabla ya kusema sasa tunaweza tukasonga mbele, tukapata fursa ya kumuona. Tukaenda sisi na wenzetu wa TAMISEMI, tumefika Ikulu, baadhi ya wasaidizi wanasema rais ana mambo mengi, mna masaa mawili tu. Na sisi tulielewa mkuu wa nchi ni kila kitu, kila wilaya, kila mkoa, kila ubalozi, kila wizara. Tukaingia, tumekaa, akaingia. Tukasema sasa mheshimiwa, tumeambiwa labda kama masaa mawili tu. Akasema siku yote hii ni ya kwenu, take your time. Au sio profesa? Anasema siku yote hii ni ya kwenu, take your time, nataka nisikie kila kitu, sio mnaniandikia muhtasari. Tukampitisha systematically, tukaanza na sera, tukapita pita pita. Mtu mwingine pale angechoka, ametulia, anasikiliza, anauliza maswali, uliza maswali, tukamaliza. Sasa mheshimiwa asema na mitaala, haya, tukawasilisha mitaala. Baadhi yenu mlikuwepo hapa, naibu makatibu wakuu mlikuwepo. Tukapitisha, tukamaliza, akauliza maswali, akatoa maelekezo ya msingi, tukamaliza. Baada ya pale, nakumbuka kauli yake alisema, sasa haya mambo ni gharama kubwa, najua mtakuja sasa na bakuli kutaka hela na mambo ni mengi, Yanataka hela, lakini hili ni jambo jema. Twendeni tulimalize, tutekeleze, tutatafuta hela, tutalimaliza. Sasa hili ni la kwake yeye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio la Mkenda, sio la Nombo. Na kama kuna mtu kachangia kidogo labda Akwilapo na lakini na Joyce, lakini maamuzi yake mwenyewe, na kuitaka kujua amekuwa akilizungumza mara kwa mara, anaongea tu msi elimu. Kwanza alisema nadhani tarehe 6 mwezi wa 4 pale Ikulu Dar es Salaam alikuwa anaapisha baadhi ya viongozi. Nadhani ulikuwa unaapishwa wewe mwenyewe, ulikuwa unaapishwa. Siku hiyo akawa anapitia kila wizara, wakati huo mimi niko kilimo kule, anachambua wizara moja moja, anasema kwenye wizara hii natarajia hiki, na ilikuwa live kwa kila mtu aliona. Sio mnasema tu tunamsifu tunasema kitu ambacho kila mtu alikiona. Wizara hii nataka hiki. Alipofika elimu, sasa mnasikiaga watu wanasema unamchukua mtoto wangu anaenda nakaa shuleni huko miaka nenda rudi, akirudi hajui hali ya uchumi ya hapa na wala hawezi uchumi wa huko. Kwa hiyo nataka Wizara ya Elimu ifanye mabadiliko, imwandae mtoto kikweli kweli, na mkisikia wazazi wanalalamika msipuuze. Alizungumza tarehe 6 mwezi wa 4, nakumbuka, Ikulu Dar es Salaam. Aliapisha baadhi ya watu akiwepo Profesa Carol Nombo. Siku hiyo alifanya mabadiliko kidogo, wakati huo ndio kaapa hata mwezi wa jeshi. Kwa alikuwa anazungumza, tuseme tu kwamba Akwilapo aliandika, lakini wakati huo Akwilapo hujapata fursa ya kuandika hiyo. Inaonekana alikuwa ni maono yake kwa muda mrefu ameyafanya. Na alisema hili kwa sababu hapa tulipo watu wengi wana matumaini makubwa, yanatuogopesha sisi wakati mwingine. Na leo nitalizungumzia hilo, tunajipangaje, kwamba tunataka kweli baada ya hapa tulipofika tutekeleze. Na najua nimewasikiliza hoja zenu na nimedokezwa watu wako concern kwamba tunaenda vizuri, lakini tunaendaje tusije tukarudi nyuma. Na watu wanasema mbona sisi tuna maamuzi makubwa tunafanya, lakini ikifika utekelezaji watu wanasema Tanzania bingwa wa kutunga sera, nchi gani kuiandika, afu ile nyingine inaanza kutekeleza, ya mwisho inamalizia. Sizitaji hizo nchi. Ili tumetunga sisi, tumeiandika, tutatekeleza, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakamilisha pasipo wasiwasi. Kwa hiyo nimeanza kwa kumshukuru sana rais wetu kwa maelekezo yake ambayo ametufikisha hapa, na tunajua chini ya uongozi wake tutatoboa, au vipi? Tutatoboa. Sasa nyie ni wadau, kwa hiyo mengi nikisema kwenye mageuzi haya nitakuwa narudia rudia. Mnafahamu tumeanzisha utaratibu wa kuwa na vocationalized secondary education. Kwa kutakuwa na mikondo miwili, elimu jumla na elimu ya amali. Na maana ya amali ni ufundi na au ufundi stadi. Ufundi ndio nyundo hiyo, ndio spana, waya za umeme tunavyojua. Ufundi stadi unaweza kuwa ni mziki, michezo na vitu na kadhalika. Kwa hiyo mkondo huo tumeuanza. Tutakuwa na mikondo miwili. Tumeanza kidogo sana, shule 28 tu za serikali, nako tumeenda kufanya tathmini ya haraka haraka. Tumepata ripoti kuona tunakwendaje, na tutaendelea kufanya tathmini tuhakikishe tunaongeza mwendo. Sekta binafsi imechukua mwenge, imekimbia nao, iko mbele sasa yenyewe. Shule 68 za amali tayari zimepata kibali cha kamishna. Sekta binafsi, heko kwa sekta binafsi kwenye hilo, lakini tutakwenda zaidi. Tunajua tumeanza safari, wale wanafunzi walioko darasa la 3 sasa hivi mwaka huu wakifika darasa la 6 watakuwa wamemaliza elimu ya msingi, na ni mwaka huo wa 2027 itakuwa ni lazima kila mtoto akae miaka 10 shuleni. Hayo ndio makubwa mnayafahamu. Tunatekeleza kwa awamu ili tuhakikishe kwamba hatutaboronga njiani. Hayo mnayafahamu. Nimesikia kwenye azimio lenu Kwamba mageuzi yasiishie huku chini, yaende mpaka vyuo vikuu. Kwa taarifa, vyuo vikuu vyote vinapitia mitaala. Tena tunao mradi wa HEET unapitia mitaala. Kuna Senate na tuna TCU, namuona na ndugu yangu pale kutoka TCU wapo wanaangalia ile mitaala, lakini wana maelekezo maalum. Kwa mfano, kampasi zote zinazojengwa mpya kupitia mradi wa HEET tunataka ziwe ni vocationalized university campus. Less academic, more vocational. Tuna campus katika mikoa 14. Katavi of course ni kwa upgrade, lakini tunakwenda na Mtwara, tunaongeza vile vyuo vya ualimu viwili. Mchakato unaanza kuangalia namna ambavyo vitakuwa ni campus ya moja kati ya taasisi ya elimu ya juu, lakini na vyenyewe vitakuwa vina focus kwenye amali elimu ya juu. Zamani tungeita advanced diploma, lakini hatutaki mtu anyanyapae mkondo wowote ule. Kwa hiyo tuko tayari itwe degree, lakini vocational one, na wanaomaliza kule watapata kazi kirahisi zaidi. Kwa hiyo nawatoa hofu tu kwamba swala la mitaala linapita sehemu zote, na moja ambacho mtakifahamu kupitia mradi wa HEET, sasa hivi vyuo vyote vikuu vimeanzisha kamati ya kuunganisha maeneo ya kazi na vyuo vikuu. Kwa hiyo unafundishwa economics au unafundishwa labda commerce accountants, lazima wamesign makubaliano mabenki labda viwanda na kadhalika, ili kujenga maingiliano makubwa zaidi kati ya sehemu hizi. Sasa nachotaka kusema nyie kama wadau, nimewashukuru, naomba tuendelee kuwa pamoja. Tunawasikiliza na tunatilia maanani sana maoni yenu mlioko hapa na wale ambao hawakuweza kufika. Ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiana sana. Tunawahitaji kuliko pengine mnavyojua. Tunahitaji taasisi za dini, nadhani ni shehe yuko pale, sister yuko hapa. Tunahitaji TENMET, tunahitaji UNICEF, very good, great partners. Tunahitaji Kinamia, KTO nadhani kama sikosei, na taasisi nyingine zote. Tungependa tuendelee kufanya kazi pamoja. Tulianza pamoja, twende pamoja, tuje tufike tunakotaka kwenda pamoja. Kwa nawashukuru. Fedha ziko wapi? Fedha ziko wapi za utekelezaji? Sasa mimi nawaambia, na hili hamtaamini, tuna miradi mingi tumesaini yenye fedha. Tunachohitaji ni mikakati ya kutumia zile fedha kwa jinsi ambavyo tunataka na kwa kasi ambayo inahitajika. Tuna mradi wa Boost wa shule za msingi. Kwa sababu tunaenda kwenye miaka 10 ya elimu, shule nyingine za msingi zenye maeneo makubwa kwenye watu wengi, Boost hiyo hiyo inaweza kajenga na madarasa hapa form 4. Tuna SEQUIP sekondari. Kwa sababu tuna sekondari ambayo inaweza kuwa na eneo kubwa kwenye eneo lenye watu wengi, humo humo tutaongeza na fedha za kujenga primary school. Na hili tunalojaribu kulifanya sasa hivi, huenda tukatoa tangazo zuri kubwa, nachelea kulisema sasa hivi, kuhusu shule za ufundi. Tuna kazi tunakwenda tunafanya kwa sababu TAMISEMI ndio wamiliki wa hizi shule. Kwa hiyo tuna Boost, tuna SEQUIP, tuna EP4R. Kasi yetu ndio itaongeza fedha za kufanyia kazi za utekelezaji, na kwenye hili tunaenda vizuri. Kwa katibu mkuu wetu anahitaji na maua yake ayapate, kwa sababu usimamizi mzuri wa miradi unavyotekeleza ndivyo unavyofungua milango ya fedha ambazo ni grant, sio? Ni grant. Tekeleza vizuri, tunakuongezea hela. Na kasi ya kutumia fedha zilizopo, mkakati anaosimamia katibu mkuu na timu yake, nimeuona, nauelewa, naunga mkono, naamini tutakwenda. Tuna GPE TSP, fedha grant zipo. Kazi yetu ni kasi ya kutumia zile hela vizuri, kwa ufanisi na kwa kasi inayotakiwa.
Na kwa kweli unapotumia vizuri na kwa kasi, na wale wanaotuletea wanasema tunadhani kweli nyie mnahitaji, kwa sababu fedha hizi tumieni. Kuna mradi mwingine unaitwa TESP na Canadians. Tuna mradi unaitwa HEET, Higher Education for Economic Transformation. Yaani hatujaanza kutumia hizo hela bado, lakini kwa ajili ya mageuzi ya elimu ya juu. Makandarasi wameanza kusign mikataba, utekelezaji unaanza. Kuna mradi wa E-Strip, mengine mengi amefanya Leonard Akwilapo. Amemaliza, ametuachia sisi sasa. Sisi tutapokea maua kwa niaba yako bwana, ndugu yangu. Kwa hiyo hiyo ipo, tutakwenda. Fedha hizi hizi tu tukiweza kuzi unlock, tukizitumia kwa kasi, tunaweza tukaenda vizuri kwenye miundombinu, tuka factor in population demographic dynamics na vile vile anticipation ya miaka 10 ya elimu ya lazima. Zanzibar wamekuwa wakitoa miaka 10, imeenda miaka 11, wanarudi miaka 10 ya lazima kwa upande wetu. Kwa hili linawezekana kwenye hilo. Na miradi mingine hii tumeambiwa kasi ya utumiaji wa hizi fedha ikienda vizuri, wamesema njooni na nyingine mtachukua. Kwa hiyo ni sisi tu. Kwa sina wasiwasi mkubwa sana kwenye swala la miundombinu. Ni sisi tu kujipanga, sisi wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Fedha kwa pamoja na serikali yote kwa ujumla, tukapushi tukaongeza kasi ya kutumia hizi fedha ili tuweke miundombinu, ili ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotoa kwa Tanzania, kazi yetu sisi sasa ni kupushi iweze kutekelezeka. Hilo tutalifanya na kupushi tutapushi. Imani yangu ni kubwa sana, matumaini ni makubwa, kauoga kapo, siwezi kuwadanganya kwa sababu mambo makubwa sana, lakini tunachojitahidi sana ni kuhakikisha kwamba kweli tuna push na tukishirikiana tutakwenda. Possibility nyingine nyingi za kushirikiana na private sector tutakuja kulizungumza baadaye. Ipo possibility, ziko possibility, ziko PPP na vitu vingine chungu mzima ambavyo pengine siku moja tutakuja kuvizungumza. Sasa kwa upande wa walimu ni swala ambalo tunalifanyia kazi na hatua nyingine mnazielewa zinachukuliwa. Lakini mimi nitasema tu kwa walimu popote walipo, tuwe na kauli mbiu ifuatayo wote sisi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na nadhani wakati nilivyokuja nilisema, akija mwalimu wizarani tumtreat kama mfalme au malkia, tumpe heshima, tusimuone kwamba huyu amebaki kule kwa sababu mimi ni bora kuliko ndio nimekuja huku. Tuwaheshimu sana walimu. Let's have a slogan: happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Let's go with this slogan: happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Tunayo kazi vile vile sasa hivi ya hao walimu waliopo, tuwaonyeshe kwa dhati kwa kila tunachofanya kwamba tunawathamini. Hizi hatua nyingine tunazo, zinatuhusu sisi, TAMISEMI, utumishi, serikali yetu kwa ujumla, na mikakati ipo na wala sitaipitia sasa hivi. Naamini pengine mmejadili, lakini hili la kumweka mwalimu katikati, unaweza ukawa na jengo zuri la marumaru na umeme na makompyuta na kila kitu na wanafunzi, hakuna mwalimu, hakuna shule, au sio jamani? Lakini tumewahi kupitia sehemu ambapo wako wanafunzi, uko mti mzuri wenye kivuli na ubao wa chaki, yuko mwalimu, shule unayo huna? Kwa hiyo happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Hilo nawaachia hilo, tulibebe, tuliimbe, tukumbuke. Maana yake ni kwamba sisi wote popote tulipo tuonyeshe heshima kubwa, tuwaonyeshe walimu tunawathamini, kwa sababu rais wetu tangu aingie madarakani wanajua hatua ambazo wamezichukua: kupanda vyeo kwa mserereko, kuongeza ajira ya walimu, fedha katika ujenzi wa nyumba za walimu. Juzi tumezindua program ya uendelezaji wa kada ya walimu pale Diamond Jubilee. Na hayo tunafanya, tunapewaga maelekezo na rais wetu. Tunataka mfocus kwenye kuongeza mazingira ya kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa walimu. Bado tuna changamoto, hatuwezi kudanganyana. Lakini tunadhani kasi ambayo tunakwenda nayo na msukumo tulionao kutoka kwa rais wetu, kwa kweli tunaona tunaanza kupiga hatua. Mtu asiseme kwamba tunasema hamna changamoto, zipo. Nachosema kwa hakika kabisa kwamba kwa chini ya uongozi wa rais wetu tutaenda vizuri. Jingine labda niseme, na ili muhimu sana. Umesikia chakula shuleni, tuweke sheria iwe ni lazima. Ngoja nitamke hivi. Elimu bila ada maana yake ni hakuna mtoto atanyimwa kusoma kwa sababu mzazi hajalipia ada. Elimu bila ada ni kwamba hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hajalipia ada. Kadhalika, hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hajatoa mchango ulioamuliwa na kijiji, ulioamuliwa na jamii. Mtoto hawezi kurudishwa kama sehemu ya kushinikiza michango itolewe. Hatorudishwa mtoto kutoka shuleni kwa sababu mzazi hajachangia chakula cha watoto shuleni. Dhana ya elimu bila ada ni kwamba mtoto aende shuleni asome. Michango ya aina yote isiwe kikwazo. Lakini namna nyingine ya kushinikiza wazazi watoe michango ya chakula na michango mingine iko pale pale. Kama wewe kwenye kijiji chenu, kwenye jamii yenu mmekubaliana watoto wako mashuleni lazima wale, akiwa nyumbani kwako una wajibu kumlisha, basi changia debe la mahindi, changia hiki. Mikakati ya bylaws zilizopo kule kumshinikiza mzazi achangie ziko pale pale, ila mtoto asirudishwe kwenda nyumbani. Hivi najua juzi hapa nilikuwa naongea na sehemu moja, wananiambia kuna mtu kakamatwa kapelekwa polisi, hachangii chakula cha shule. Mwanaye anakula kwa sababu ameona asimnyime mtoto kula. Wazazi wengine wanachangia, yeye kajiona mjanja, anadhani atapita hivi hivi. Jamii pale imesema hapana. Njia nyingine za mashinikizo hayo, kuna bylaws, hata sheria zikatungwa na kadhalika zipo. Lakini elimu bila ada, manake mtoto asinyimwe kwenda shuleni kwa sababu ya ada au michango ya namna yeyote. Ada haitotozwa kwa mzazi yeyote. Michango ya chakula shuleni inaamuliwa na wazazi kwa pamoja. Ikishaamuliwa, namna ya kushinikiza kila mzazi alipe iko pale pale. Hakuna mtu anakataza kijiji, mtaa, serikali, halmashauri kuchukua hatua dhidi ya mzazi ambaye hachangii kwenye chakula cha shule na kadhalika. Kuna taratibu kwenye vijiji na community za kufanya kazi za jamii. Zipo kazi za jamii, usipofanya kuna hatua zinachukuliwa kwa makubaliano. Sasa kama kazi ya jamii itahusisha shughuli ya pale shuleni, jamii ile naamini taratibu za sheria zinaweza zikawekwa kuhakikisha kwamba mtu anachangia, lakini hakuna adhabu inaruhusiwa ya kumtoa mtoto shuleni kwa sababu mzazi kakaidi kufanya kile ambacho jamii imekifanya. Hili nilitaka niseme na inabidi tuliseme sana, kwa sababu kuna watu anaambiwa jamani, changia chakula, anasema serikali ishasema ni elimu bure, ni elimu bila ada. Hiyo bure, kwani kalamu si bado unanunua, au sio jamani? Madaftari bado unachangia, sio? Na chakula. Lakini hii kuondoa ada tu kumeongeza enrollment kwa namna ambayo huwezi kuamini. Ilivyotangazwa mara ya kwanza nadhani 2016, sisi tulikuwa tunaangalia zile zinaitwa gross enrollment rate na net enrollment rates, kwa sababu it has been my interest all along. All of a sudden tukajiuliza takwimu tulizokuwa nazo ni sahihi, kwa sababu enrollment ilijump sana na pressure ya kuongeza madarasa ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni kweli imeleta unafuu mkubwa sana kwa wazazi, lakini hiyo isije ikatuondoa katika hilo. Kwa upande wa wadau wenzetu wote, kuanzia wadau wa maendeleo kina Benki ya Dunia, serikali mbalimbali, leo nilikuwa nakutana na waziri wa serikali nyingine, wote tunaomba na tutataka msaada na ushirika wowote ambao tunao Uendane na jinsi sera inavyokwenda. Hatutaki kutapanya tapanya juhudi, tunataka tuzielekeze kule tunakoenda. Project yoyote ambayo tutakubaliana na nchi nyingine yoyote, shirika lolote, tungependa kuliangalia linafiti vipi katika safari hii. Hatutaki treni inaenda Kigoma, mwingine atuletee treni inaenda sehemu nyingine, siwezi kutaja sehemu nyingine, kwa sababu tumeshaamua kwanza tunaenda mpaka kule mwisho wa treni, sio na mwanzo wa safari. Kwa wote lazima tuende upande huo, vinginevyo tutakuwa tunajitapanya tapanya, hatufiki. We'll spread our effort thinly with minimum or no impact. Hata miradi ambayo ipo tayari, hata mingine tumeiangalia structure zake, nyingine tukiangalia ambayo huko nyuma imefanya, baada ya miaka 5 unaona maendeleo kidogo, afu ukija ukitafuta after few years huoni impact yake. Sisi tunataka maeneo makubwa ni hayo, hasa kwenye elimu ya amali, hasa kwenye elimu ya amali. Na anayetaka kuja kufanya kazi na sisi kwa kweli atapenda kuja kusema mnaenda wapi? Tutamwonyesha document yetu hii imepitishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Baraza la Mawaziri. Hii ndio safari yetu. Kwa twende huku. Utekelezaji ni hivi tunataka utekelezwe. Hivi ndivyo tunataka utekelezwe. Tunapenda kupokea ushauri, lakini tusingependa tusikie kitu kinaanza kinaenda hiki kinaenda, tunachukua vishule 15 hivi tunamwaga hela nyingi zinaishia kwenye maconsultants, hatuzioni. Haya, mradi unaendelea endelea, baada ya muda hela yenyewe yote imeenda kwa maconsultant ambao hatuna. Hiyo hela bora watuletee walimu wa shule za ufundi, na nielewa, kuliko tuletee hela uweke shirika zipitie kule zikae kule udundulize kidogo kwenye shule zetu, alafu unasema umeleta mradi, nyingi zimebaki huku. Sisi tungependa hizo hela lipa watu wa nchi yako waje hapa kama walimu wa mafunzo ya ufundi, mafunzo ya amali, watakuja kutusaidia zaidi. Hatuhitaji hizo hela ziingie mfukoni mwetu. Mpe raia wako, mlete kwa taratibu tutakazoweka, aje atusaidie katika mafunzo ya amali. Lakini unamlipa consultant kwenye kitu ambacho kuna mradi mmoja na sitautaja tu kwa sababu ya nani, lakini tumekaa na katibu mkuu tukasema huu sisi hicho tunachokitaka kimepitia wapi? Tumeanza kazi inaenda vizuri, unaenda vizuri ya takwimu ndani ya wizara, mageuzi makubwa ya mfumo wa takwimu kupata kutokea. Kazi inafanywa na Watanzania wengine, watumishi wetu wengi tumewatoa vyuo vikuu. An amazing job. Sasa hivi tunakwenda Basic Education Statistics of Tanzania. Neno basic halitarifaa kwenye basic education, litarifaa kwenye basic statistics, lakini itakava kuanzia chuo kikuu mpaka elimu ya awali kwa mfumo mmoja tutazipata. Lakini ukiangalia resources ambazo tunazitumia ni kidogo kuliko baadhi ya resources ambazo zimewahi kutumika kwenye project ya kutengeneza takwimu, ambayo ukija ukiangalia baada ya project kuisha hakuna kitu. Kwa tunaomba na tutasisitiza wote ambao wanakuja kutushika mkono, ambao kwa kweli ni marafiki wakubwa kwetu, kwamba we know where we want to go. Come join us on the journey. Let's sit down, we listen to your advice, but we know the direction where we want to go. And we know you listen to us. And we'll be happy to work with you. Tumeanzisha, bado haja formalize, what is called Research and Analysis Working Group in Education. Tutawalika mezani, tutakuwa tunafanya pamoja, but we take control. The destiny of education of Tanzania is in the hands of Tanzanians. And therefore, the support that comes along, we'll want to sit on the table and discuss and shape it, and you are willing to learn from everybody. Hivi ninavyosema, katibu mkuu tutaongea na tushaongea. Tumeambiwa baadhi ya nchi zinazotoa mafunzo mazuri sana ya amali, India kwa mfano, China kwa mfano, we'll go there to learn. Tutaomba, tutatuma timu yetu wataalamu waende wakaangalia, watuambie nini kinaendelea. Na tulifanya hivyo wakati wa mageuzi ya elimu. Lakini tunapenda, narudia tena, everybody who joins us, and we thank you very much. Let's lock hands together, synergize, align ourselves with what the government is doing. We know where we want to go.
And the destiny of education is in the hands of this country. You come, join us, we go together. And I'm so happy that's what is happening. Na naona transformation kubwa. Tunaenda hivyo. So I want to thank the development partners for their understanding. Kila ukiongea unasema yes, tulitaka tusikie hilo. Sasa mnataka nini? Naomba usiniletee kampuni hapa ulipe hela ifanye project ndogo humu ndani, hela nyingi ikae kule kwenu, zote zimekuja msaada wa Tanzania, unafanya ka project unaondoka. Kama kuna hela ya kutosha na unataka technical support, unataka technical support, we will accept it, but technical support, bring engineers hapa wafundishe, leta watu katika maeneo ambayo sisi tuna shortage na tunajua. Leta watu wako waje wafundishe hapa, wakae na sisi, wakiondoka tumeshajenga capacity sisi kusonga mbele. Usituletee mtaalamu wa where we want to go because we already know where we want to go. Kweli kwa dhati napenda kuwashukuru development partners wote ambao tumekaa nao, kwa sababu hata wakati tunaleta mageuzi tuliwashirikisha, tulikaa nao na walituambia experience yao, tumejifunza mengi kutoka kwao. Kwa in a way they share the credit for the document that has been produced, and therefore there is no escaping in that when we join hands in implementing the policy that will synergize, align ourselves to exactly what the government wants to do and the way we want it to be done. Kwa phases. Hatutaki projects za patch patch patch, mikoa miwili mitatu minne, hela nyingi, hela nyingi, Tanzania imepata msaada, imepata msaada, oye oye oye. After sometimes nothing on the ground. Hicho hicho tungeweza tukakishape in a manner that will have lasting impact in the reforms of education in this country. And so I'm saying again, I'm so happy for development partners and other partners, non-state actors wote walioko hapa, kwa sababu tunajialign. Na hata wakati tunafanya nilianza kuona jialign na private sector even better. Na kama ni maua sasa hivi kupeleka, kwa kweli tutawapelekea private sector kwa sababu they are going fast, including na taasisi za serikali. Na sisi tutakuwa ni wasemaji wakuu wa sekta including walio kwenye private sector na kuwatetea kwa nguvu moja, kwa sababu kwa kweli mchango wenu umekuwa mkubwa sana mpaka sasa hivi. Hatuoni tena mabasi yanachukua watoto kuwapeleka nchi jirani kwenda kusoma, ambapo hatuna control. Kamishna na control ya kufuta vitabu ambavyo havifai mle. Kwa hiyo unapeleka watoto wako, wakirudi hujui wanarudije. Sasa hivi private sector imeinvest, tuna shule zetu hapa hapa, naona wanazileta shule hapa Dodoma tena nzuri zimeanza kuja hapa, lakini wakishakaa wakisoma hapa ndani, tuna control of what is delivered in school. We take control and therefore the destiny of education in our country will be in our hands. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Matumaini yetu tutakapokuja tena mwakani insha Allah tutaweza kuonyesha yale ambayo mmeazimia hapa, tumefikia wapi katika kuyatekeleza. Natangaza rasmi kukamilika kwa kongamano la mwaka huu.